Oh. Ya, ni dakika 150 za kuburudika na kujifundisha ndani ya Burufunzo. Yaani burudani pamoja na mafunzo. Jina langu ni Uncle Martin. Shukrani zangu kubwa sana ziende kwake Mwenyezi Mungu kuweza kuniweka hai na kuweza kuniweka salama mpaka siku hii ya leo nimeweza kuja tena kwako kuendelea kuzungusha lile gurudumu la burudani pamoja na mafunzo. Kwanza niseme tu pole kwa wale ambao mmepata matatizo mbalimbali katikati ya wiki, kutoka weekend mpaka weekend ni daraja refu sana kupita mpaka kuvuka hapo huwa ni parefu. Sio kwa ujanja wetu, sio kwa akili zetu wenyewe, ila ni swala la kumshukuru Mungu kwa sababu yeye anatupa sisi pumzi bila kulipa kodi wala bila kulipia chochote, bila kutoa chochote, ni kwa bure tu. Naam. Na leo katika upande wa burudani na mafunzo, yani Burufunzo. Uncle Martin sitaki nikuboe sana kwa sababu nasikiaga nimezipata comment, Uncle Martin bwana, pale unapotaka kutoka katika maeneo fulani kuja kwenye burudani zetu zile, basi usiwe na maneno mengi, mimi nakuwa nina hamu. Una hamu? Basi hakuna shida, nami nitakupa kile kitu ambacho unastahili. Sikupi kitu ambacho unakitaka au ambacho unakipenda, no, nakupa kile ambacho unastahili. Unastahili kuburudika, unastahili kujifunza. Na leo katika upande wa michezo, katika michezo nimekuletea mchezo upi na nimecheza katika mtaa upi, katika mkoa upi? Kuna watu wanasema naishia tu maeneo fulani. No, sasa leo tofauti kidogo. Twende tukacheki mchezo kwa siku ya leo, alafu then utakuja kunipa feedback nikija kurudi. Uncle Martin leo fresh. Leo fresh. Twende tukacheki mchezo. Naam, asante Uncle Martin kutoka studio. Nami nimefurahi sana kwa ukaribisho wako. Niko katika maeneo fulani hivi ambao anaita Mama Salma. Si ndio panaitwa Mama Salma eh? Ndio. Mama Salma Kikwete. Kwa Mama Salma Kikwete. Huu mtaa unaitwa kwa Mama Salma Kikwete. Tumekuja kwa ajili ya michezo. Nisikwambie ni mchezo gani, ila mwenyewe utakwenda kushuhudia. Ila naomba tuwe pamoja kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa mchezo huu, tuweze kuenjoy na kufurahi pamoja. Si unajua faida za michezo? Ziko faida nyingi sana, basi tutaenda kuzipata katika kipindi hiki. Twende pamoja tukacheze pamoja. Usipoteze hata sekunde. Okay, tujipange. Wale Simba wakae sehemu yao.
Unasikia?
Tunaanza. Nikisema mpaka tatu. Unaanza kuwaita, sawa? Wewe mtoto pita huko.
Wewe nenda pale. Wanapita.
Hamna. Haya, moja.
Maduma.
Mbili. Mama wao anza kuita.
Watoto zangu nyie. Mimi mama yenu. Sina nguvu tena ya kuua simba. Simba ni mkali. Aliua baba, akaua dada, akaua shangazi, akaua mjomba. Watoto zangu wote ni
Wote mlioguswa nendeni huko mkae mateka. Bado mmoja.
Bado mmoja jamani.
Mmoja akiguswa ndio mtakufuata.
Tumeandalika.
Kwa ndo ameguswa. Ah, sasa Simba. Mmeona eneo lenu hili?
Okota, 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 okota. Sungura e, sungura e, sungura e, sungura e, kisura e, sungura e, sungura e, sungura e. Ulivoniacha jangwani bila maji baby, nililia machozi sikuamini ni wewe. Nilijiuliza maswali, kosa langu lipi? Sikupata majibu, eti kisa kiki. Aha. Sina ndele, kiasi unipende, umeingia moyoni kiasi unipende, twende nyumbani tuchome ubani.
Okay, moja, mbili, tatu.
Muokoe. Nahesabu mpaka 10, mkishindwa kumwokoa ameshinda Simba. Haya, msagie yai, msagie yai. Sasa pia na nyie wengine mbona mnaingia kule kabisa ili wawapate, ili wengine wapate kuokoa. Shika shika huko za huko. Na nyie waliofungwa waliokamatwa mwe mnahamahama ili mwape Simba kazi. Ukikapo unapoenda kushika kule, unaenda kushika huko. Haya, moja hiyo. Mbili hiyo. Tatu. Nne. Tano. Tano hiyo. Nani kaguswa aende? Tano. Sita. Saba hiyo. Mmeshindwa. Jitahidini. 7.5.
Simba tunasherehekea.
Huko wengine mnatulia huko mnababaisha.
Nane.
8 hiyo.
Ni basi. Nane.
8.5. 9. Mnashindwa kumwokoa baba yenu na familia yake. 9.5. 9.75.
Mama!
Kuna anayetaka kubadilishwa, unajua anaweza akaokoa.
Mimi hapa.
Haya, mchukue mmoja wa huko aje azige huko ili aokoe.
Huyo mkubwa tutaki.
Mimi hapa, mimi hapa baba.
Wewe nenda kakaa hapo aje aokoe. Haya, haya.
Baba yao hakuna.
Baba yao ndo bwana maadui.
Hatutaki bwana.
Haya, wewe kaa huko, wewe unaokoa.
Wewe hapo.
Hapa mstari mwisho kwenye hakuna mstari.
Baba yake.
Haya, jitahidini na hesabu zikifika zaidi sina msamaha. 1.
Na mimi.
2.
Sai bwana. Na toroka.
3. 4. 5. Huyu anapiga.
Okota, okota. Sungura e, sungura e, sungura e, sungura e, kisura e, sungura e, sungura e.
Wewe basi saka yako.
Walinda mlango.
Dada hivyo.
Walinda sisi.
Ah, nye vipi?
Wewe mtoto.
Sogea
Kaeni huko daima huko tulia kwako.
Waambieni wenzenu wasogee huku ili
Sogea
Sogeeni kule.
Nafanya kakati kaka.
5. Nakaribia kuisha hivyo.
Nenda. Huyo hapa kwa.
Wewe vuka mstari.
6.
Gani huku? Hapa.
Wako akija hayo.
Wewe sogea hayo
7. Na nyinyi mnapokopa mtawanyike, mkae sehemu moja hata kama amekutegea wao wanatembea.
Yule anatoka.
Mtambweni vizuri sasa wenyewe mnaotegea. 1
Sungura.
2 3, 4. Mwe mnashirikiana, kana mwenzako anaenda hivi, wewe unaenda kule, mnakuwa mnawachanganya Simba. 5 6 7 hiyo 8
Moja, 2, 3, 4. Moja okolewa njoo.
9. Mkiokoa naanza upya.
Hesabu.
9.5. Na mtoto mzuri, mpaka kufikia hapa nafikiri umeuona mchezo jinsi ulivyonoga. Watoto wameenjoy na tumefaidi kiukweli. Mchezo ni mzuri na unanoga, hata kwako pia unaweza ukacheza. Mpaka kufikia hapa watoto wazuri, kwa upande wa mchezo, nafikiri tumenogewa vya kutosha. Labda tunahesabu kumalizia ili tuweze kupata maoni kutoka kwa wachezaji na vile vitu ambavyo wamejifunza kupitia mchezo wetu wa leo. 8
Tumeokoa nyingi.
9 9.5 10. Simba ameshinda. Njooni hapa, sogeni katikati.
Hatutaki. Tumeshinda chini
Mmechelewa kuokoa, kwa hiyo hamna budi, Simba wamewashinda. Simba amekuwa wajanja sana. Mmejitahidi kuokoa, lakini wenyewe wamekuwa ni wajanja, wamekuwa wanawakamata sana. Mnachelewa, mnashindwa kunanili kuokoa. Mbadilishe basi, subiri kwanza. Jamani, waliocheza wako wapi? Wale ambao wamecheza vizuri walikuwa kama Simba, walikuwa kama nani? Njooni basi hapa wote tuwaage watoto walioko nyumbani, sawa? Wale Simba huko. Simba mwingine yuko wapi? Baba yupo, mama yao yupo. Ah, sawa. Okay, basi tuangalie huku tuone, muone wenzetu. Tuangalie wenzetu. Watoto wazuri mlioko majumbani, kwa upande wa mchezo mpaka kufikia hapa, kwa kweli naweza nikasema hatuna la ziada, tumefurahi vya kutosha, tumeenjoy na tumefanya mazoezi kwa nafasi fulani. Lakini bila kupoteza wakati, kwanza palikuwa na washiriki ambao walicheza. Tutulie kidogo, tutulie kidogo, msipigane, msipigane. Okay. Palikuwa na washiriki ambao wamecheza, labda tuwape nafasi washiriki waweze kujielezea na waweze kutoa maoni yao kuhusu mchezo. Tuanze na yule aliyekuwa kama baba mwanzo. Aliyekuwa kama baba, sogea hapa. Sogea hapa, mpisheni kidogo. Okay. Jina lako nani?
Naitwa Juma Muhammad Mkoga.
Juma Muhammad Mkoga au Mkoba? Mkoga. Na Mkoga. Juma Muhammad Mkoga, ulishiriki kwenye mchezo?
Mchezo wako ulionaje kwa siku ya leo?
Niliona mzuri na nilikuwa mjanja kidogo nilikuokoa wanangu na wenzangu pia.
Je, mlifanikiwa kwa kiasi gani kuweza kuwaokoa watu ambao walikuwa mateka?
Nilitumia jinsi simba akienda huku mwenzangu anatishia mmoja, Simba mimi napenya kama simba kajisahau kama anaenda kuwafuata wengine, mimi namuokoa, naenda kuwaokoa.
Wewe unapenya. Okay. Huu mchezo ukiacha tu kuacha kucheza na kufurahi, umekupa faida gani nyingine kiafya?
Nakuwa na afya nzuri na ninakuwa na mazoezi ya kila siku, kama niwafundisha wenzangu nyumbani na marafiki zangu pia.
Aha, kwa nje ya kufurahi na kuburudika ni sehemu ya mazoezi kwako. Okay, sawa. Unamwambia nini mtoto aliyoko nyumbani?
Mimi namwambia mwenyewe ajitahidi acheze mchezo kama huu tuliocheza sisi.
Basi mwambie wewe mtoto jitahidi bwana kucheza mchezo kama huu na nini aelewe.
Oh, awe dogo jitahidi basi. Mchezo kama huu.
Okay, yule aliyekuwa mama ni nani? Aliyekuwa mama yao. Ehe, tumetoka kwa mama tunakuja kwa simba mmoja wapo. Ehe, jina lako nani?
Kwa jina naitwa Janet Daniel Rafael.
Unaitwa nani?
Janet Daniel Rafael.
Janet Daniel Raphael. Safi sana. Wewe ulicheza kama nani kwenye mchezo?
Nimecheza kama mama.
Kama mama. Mchezo kwako ulikuwaje?
Mchezo kwangu ulikuwa mzuri na niliona.
Ehe, ni kitu gani ambacho kingine umejifunza au umekipata ukiacha kuburudika na kufurahi kwenye mchezo?
Embo sogea na unataka
Ni kitu gani kingine?
Katika mchezo ule nimejifunza vitu mbalimbali. Kama nikifika nyumbani naelekeza ndugu zangu.
Na je, faida gani nyingine umeipata ukiacha kufurahi?
Nimepata mazoezi ya
Nastaki.
Mazoezi. Kwa hiyo umekupa pia sehemu ya mazoezi. Okay, safi sana. Unamwambia nini mtoto aliyoko nyumbani ambaye anakutazama sasa hivi kupitia kipindi cha Burufunzo kizuri kwenye Tabibu Television?
Namwambia mtoto alikuwa nyumbani awe anacheza michezo kama hii.
Okay, kwa sababu inajenga na afya.
Mwili.
Safi sana. Namtaka simba mmoja wapo. Basi masimba wote sogeeni, masimba wote sogeeni. Kila mmoja tujeleza. Ehe. Naanza na simba wewe mwenye kofia ambaye ndio unaonekana ulikuwa simba mkubwa.
Naam.
Wewe simba unaitwa nani?
Naitwa Yusufu Omari Kondo.
Yusufu Omari?
Kondo.
Yusufu Omari Kondo.
Sio komba na.
Safi sana. Kwenye mchezo wa leo ulishiriki kama nani?
Mkoba. Kama simba.
Kama simba. Ulikuwa unakamata watu. Umejifunza nini kwenye mchezo?
Wewe sogea bwana naye Queen. Nimejifunza mchezo mzuri sana.
Naangalia hapo.
Mchezo ni mzuri. Ni kitu gani kingine umepata kama faida ukiacha kuburudika na kufurahi?
Nimepata faida ya kujua huu mchezo.
Kujua huu mchezo. Ehe, nyingine? Okay, unamwambia nini mtoto aliyoko nyumbani ambaye sasa hivi anakutazama kupitia kipindi cha Burufunzo?
Mwambie aendelee kucheza michezo inajenga mwili na furaha zaidi.
Safi sana, hongera sana. Ehe, na wewe unaitwa nani hapa?
Naitwa Steven Fadhili Ngoya.
Steven Fadhili Ngoya. Wewe ulishiriki kama nani katika mchezo?
Simba.
Simba. Simba, ehe, umejifunza nini kwenye mchezo wa leo?
Nimejifunza ujanja. Pia mchezo unatupatia afya bora.
Umepata faida gani nyingine ukiacha hizo?
Naenda kufundisha ndugu zangu nyumbani. Na naambia kwamba mchezo unafanya uwe na afya bora.
Safi sana, safi sana, safi sana. Unamwambia nini mtoto aliyoko nyumbani sasa ambaye anakutazama sasa?
Nenda pale. Afanye mazoezi kwa bidii.
Na yani afanye, manake acheze vya kutosha, si ndio? Pia ukicheza mtoto mzuri, nikukumbushe tu kama ukicheza michezo kama hii unakuwa pia unajenga na akili, akili inakuwa faster kufikiria na kuelewa. Ukiacha tu kusoma shuleni, hata unapofanya mazoezi akili pia inakuwa sawa. Wewe unaitwa nani?
Wewe basi Samani Mshana.
Naamini na wewe ni simba mmoja wapo. Wewe ulikuwa ni simba mkali au ule mpole mpole?
Simba mkali.
Kama unavyojua simba wanapokuwa porini, simba wa kike ndo anakuaga wakali kuliko wanaume, alafu wanawake ndo wanawinda, wale wanaume wanakuja kula tu nyama.
Nyama.
Ehe, wewe ulikuwa umekamata mara nyingi au umekamata mara chache?
Mimi nimekamata mara nyingi.
Mchezo ulikuwaje kwako?
Mchezo ulikuwa mzuri.
Unamwambia nini mtoto aliyeko nyumbani?
Ajifunze
Ajifunze. Ehe, atapata faida gani akijifunza mchezo huu?
Ya kiafya. Kuongeza akili.
Na
Kujichangamsha.
Safi sana, safi sana, hongera sana. Huyo ni nani umesema?
Basilise Emmanuel Mshana.
Basilise Emmanuel Msham. Na wewe unaitwa nani? Mshano.
Mchana.
Mchana. Mshana, okay, Basilise Mshana. Ehe, na wewe jina lako unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Maida Leonard Ramadhani.
Maida Leonard Ramadhani. Safi sana. Ulishiriki kama nani katika mchezo?
Nilishiriki kama simba.
Ulikuwa ni simba mzuri au ni simba mvivu?
Mzuri.
Ulikuwa ni simba mzuri, ulikuwa unakamata sana. Mmeshinda, mmeshindwa?
Tumeshinda.
Simba mmeshinda?
Ndio.
Ah, bwana wewe, mbona mliona kama vile wale vile mama na watoto wake wameweza kuwashinda? Au mlishinda? Nimeona vibaya.
Tumeshinda.
Okay, safi sana. Katika mchezo wa leo umejifunza kitu gani?
Nimejifunza kuwa tuwaambie watoto wenzetu waje kucheza mchezo hii.
Kingine ambacho umepata faida ukiacha kujifunza hicho ambacho umejifunza?
Sogea huko naziba.
Umepata faida gani nyingine? Unamwambia nini mtoto ambaye aliyeko nyumbani ambaye sasa hivi anaangalia kipindi na ameona jinsi nilivyocheza? Unamwambia nini sasa? Wewe unamwambia nini? Unamshauri nini acheze apate faida gani?
Wewe.
Acheze awe na afya bora, aongeze akili,
Safi sana. Ehe. Na cha mwisho?
ajenge mwili.
Naam, safi sana. Watoto wazuri mlioko nyumbani, kwa haya ambayo ameyasema machache ambayo ametoa kama ushauri kwako na ametoa faida ambazo amezipata. Ni kweli katika michezo tunapata faida mbalimbali, lakini nje ya faida hizo ambazo amezitaja unaweza ukapata faida nyingine kubwa zaidi, kuongeza akili kama alivyosema, kuongeza uelewa, kujua namna ya kushirikiana na wenzio kama ulivyokuwa unaona Simba wakati wanacheza, kuna mwingine alikuwa anashirikiana, mwingine anakubali akamatwe mmoja ila waokoe watano. Kweli pale ni njia nyingine ambayo mtoto anaweza akajifunza kitu, anaweza akajifunza upeo ukaongezeka kwamba nikifanya hivi mwenzangu akifanikiwa na mimi nafanikiwa, nikifanya hivi mwenzangu akifanikiwa na mimi nafanikiwa. Jamani watoto wazuri, mpaka kufikia hapa kwa upande wa michezo mimi sina la ziada. Mlikuwa na mimi Uncle Martin, na mimi bila choo niwarudishe studio kwa ajili ya kupata burudani za viwango vya juu zaidi. Uncle Martin, narudisha kijiti kwako huko studio uweze kuweka mambo sawa. Jamani, tumwambie bye.
Bye.